Wa kuheshimiwa. Ndio maana tuko katikati ya madhabahu yako takatifu kwa ajili ya kukumbuka kuzaliwa kwako na kwa ajili ya kukumbuka kuzaliwa kwa maisha yetu kwa upya. Katika jina la Yesu tunakushukuru, maana bila siku hii ya leo yawezekana dunia isingekuwepo, lakini kwa sababu ya yote haya tupo katika nyumba yako takatifu tukiadhimisha kuzaliwa mkombozi wetu Yesu Kristo. Tunashuka, tunapungua, tunanyenyekea, wewe ukapate kuinuliwa katika maisha yetu ya kimwili, ukapate kuinuliwa katika maisha yetu ya kiroho, ukapate kuinuliwa katika kila eneo, katika jina la Yesu. Tunashuka, tunanyenyekea. Roho Mtakatifu uliye mwalimu wa kweli, Roho Mtakatifu uliye mzungumzaji na watoto wako, ukashuke na kuzungumza nasi katika lugha nyepesi, lugha ya kueleweka, ili watoto wako tusitoke kama tulivyoingia katika nyumba yako takatifu usiku huu mtakatifu. Katika jina la Yesu tuko tayari kupokea kutoka kwako. Hudumie watoto wako. Mimi niko tayari kutumika kama chombo tu, lakini Roho Mtakatifu hudumia kanisa lako katika jina takatifu la Yesu. Tunayekumbuka kuzaliwa kwake leo. Amen. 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 Katika kitabu kile cha Injili ya Mathayo Mtakatifu, mlango ni ule wa pili, mstari ni ule wa kwanza hadi wa sita. Mathayo Mtakatifu mlango wa kwanza mlango wa pili mstari wa kwanza hadi wa sita. Maneno ya Mungu yanasema hivi: Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo, alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Aliwakusanya wakuu wa makuhani na makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, huu mdogo kamwe katika majumbe ya Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Amen. Naomba tukae. Ina mambo mengi. Ni siku ambayo kila mmoja ana shughuli, hata kama alikuwa hana shughuli, lakini ana shughuli. Anashughulika katika akili yake, anashughulika katika mwili wake kwa ajili ya siku hii ya leo. Na ni siku muhimu, tumeambiwa ni usiku mtakatifu. Unajua mpaka umri uliofikia zimepita usiku nyingi katika maisha yetu ama katika utumishi wetu. Lakini siku hii kwa mwaka mara moja inaitwa usiku mtakatifu. Ni kwa nini ikaitwa usiku mtakatifu na siku nyingine zikawa tu ni usiku za kawaida? Ni siku ambayo lipo jambo lililotukia, tena sio jambo la kawaida, ni jambo ambalo limegusa kila mtu, tuseme, katika maandalizi yote ambayo huwa tunafanya katika mwaka, maandalizi ya mwezi wa 12, haswa siku hii ya leo na ya kesho. Hata ambaye hajui habari ya imani huwa anatoka anajishughulisha. Sasa sisi tunaojua kinachotushughulisha ni siku muhimu, kwa sababu Mwokozi wa ulimwengu amezaliwa, na amezaliwa kwa ajili yetu. Tumepewa kichwa kinachosema, asubuhi tulipewa kichwa kinachosema Bwana yu karibu, lakini saa hizi tumepewa kichwa kinachosema Imanueli, haleluya. Mungu yu pamoja nasi, Imanueli, haleluya. Hiki ni kichwa tulichopewa usiku huu mtakatifu. Ni nini maana yake? Tumeangalia, tuwashukuru sana vijana kwa jinsi ambavyo mmetupitisha katika historia, lakini tuwashukuru nyie Wakristo mliofika pia katika nyumba ya Mungu. Japo tumefika kama tulivyofika, lakini Mungu aendelee kutusaidia sisi tuliofika. Ni vizuri pia tukaendelea kuhamasishana. Mimi nikiwa hapa mbele nikimenijia tu kitu mara moja kwamba inawezekana siku ya kunyakua kanisa tukawa tumejiandaa sana, tukafikiri labda ni Jumapili ya mwaka mpya au ni Jumapili ya mavuno ambayo huwa tunajiandaa tunafika kwa wingi kanisani, au labda ni siku ya Krismasi ambayo maeneo mengine kesho hata viti vya kawaida havitoshi, watatafuta namna ya kupata viti. Kwa hiyo likanijia jambo kwamba tujiangalie sana juu ya maisha yetu ya imani, na tujiangalie sana na tujichunguze sana, na tujiweke katika upande huu kwamba Mungu anaweza akanyakua kanisa lake siku ya Epifania, labda ile tarehe 6 Januari, ambayo ni ibada si tunaona ni ya kawaida, lakini kwa Mungu hakuna ibada ya kawaida. Ibada zote ambazo Mungu ameahidi kuketi pamoja, yeye anahudhuria. Tena ameahidi walipo wawili ama watatu, na yeye yuko katikati yao. Kwa hiyo anaweza akanyakua kanisa siku ambayo wewe utafikiri sio. Na bidii zetu zote na jitihada zetu zote na Ukristo wetu wote tukajikuta tumebaki. Anaweza akanyakua kanisa hata sasa hivi. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo mimi kama Mkristo napaswa kuwa nalo. Tuendelee kukumbushana wapendwa, kila ibada Mungu anapokuwa ameiandaa, basi tuhamasishane tufike, tusikie Mungu anachotuambia. Wapendwa, katika mistari tuliyoisoma, mistari hii imechanganya mambo mengi yanayohusu jamii. Mimi siwezi kusema tu itoshe kusema kwamba huu ni usiku mtakatifu ambao tunakumbuka kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Hapana. Mimi naweza nikasema mistari hii michache tuliyoisoma ama maigizo walivyotuonyesha vijana na jinsi tulivyozoea kuingia katika ibada za usiku mtakatifu, kuna vitu katika jamii ambavyo tunapaswa tujikumbushe. Jambo la kwanza ninaloliona mimi ni kuhusu maadili na uaminifu. Maadili pamoja na uaminifu, ambayo inawezekana ukiangalia inaweza isikae sana kwenye usiku mtakatifu, lakini inakaa kwa sababu Mariamu na Yosefu yamewezekana mambo haya. Wao walikuwa ni wanadamu kama wewe na mimi, walikuwa ni vijana. Tumeambiwa sifa zao wote. Mariamu alikuwa ni binti mzuri wa sura, na Yosefu naye alikuwa ni kijana mzuri wa sura. Lakini hivi sivyo vilivyowafanya kufanyika tukio lililofanyika kwao. Mimi nilichokiona kikubwa kilichowafanya tukio likapita kwao wote wawili, nimeona jambo lifuatalo. Na wewe na sisi katika malezi tusimame katika hili jambo kwa sababu ni muhimu. Zama zile haya mambo yalifanyika, mabinti waliketishwa chini wakafundwa cha kufanya, wakafundika. Vijana pia waliketishwa chini wakaambiwa vya kuambiwa na wakasikia. Na ndio maana tukiangalia mchakato wa historia nzima tutajifunza jambo. Wale ambao tayari tumeshapita huko, wakati wa kuchumbiana tunajua mambo yaliyotukuta. Wakati mwingine umekesha mahali unamsubiri tu mtu, wakati mwingine umekaa mahali hivyo, lakini ukafika hapo ulipofika. Ulibeba jambo la maadili, sijui wewe ndio unayejua, lakini ukabeba na jambo la uaminifu. Ndio maana umefika hapo ulipofika. Inawezekana. Ukisoma katika Katika Zaburi ile ya 89 kuna mistari pale inasema uovu wetu wakati mwingine umetutenga na uwepo wa Mungu. Alafu mistari tuliyoisoma katika waraka ikasema tunamshukuru Mungu. Mtunga hii huyu Paulo anasema yeye anamshukuru Mungu kwa sababu Mungu amemuona anafaa. Paulo yani mwenyewe amejipima, amejiangalia, anamshukuru Mungu kwa sababu Mungu amemuona anaweza kuwa mtumishi wake, anaweza kumkabidhi wajibu akaubeba na akaufikisha mahali. Sasa labda naomba tujiulize, hivi wewe katika mchakato wako, wewe sasa ni baba na mama, katika mchakato wako ulivyopitia mpaka hapa ulipofika, unaweza ukafananishwa hata kidogo na Yusufu? Inawezekana. Yusufu yalitokea mambo, lakini Yusufu alikuwa alijiamini. Leo hii tunajiumauma, tunajing'atang'ata, pamoja na ni Wakristo. Yesu Kristo amezaliwa kwa ajili yetu, haleluya. Yesu Kristo amezaliwa kwa ajili yetu, haleluya. Hata usiposema amen, kashazaliwa. Sasa ni juu yako. Amezaliwa moyoni mwako, amezaliwa wapi? Kwa hiyo Yusufu alijiamini, hakujiumauma kama ilivyo labda vijana wa leo. Kijana wa leo akifikia ile hatua, ninahisi kuna mambo mengi yanaweza yakatokea mpaka yeye mwenyewe ukimuuliza hata jina lako nani, anashindwa kukujibu hata jina lake. Pengine anaitwa Yakobo, lakini hata kukujibu tu mimi ni Yakobo anashindwa. Kwa nini? Kwa sababu ya magazagaza mengi ambayo ashayafanya mabaya, magumu. Kwa hiyo hana anachoweza kushuhudia. Inawezekana juu ya ujana wake, lakini hata mabinti sasa hivi kuna mambo ya hovyo kabisa yanafanyika, tena wanafanya watoto wetu, hata hawatuonei huruma wazazi, wala hawaonei kanisa la Mungu huruma. Binti, haya mambo ya Mariamu na Yusufu yamewezekana kwa sababu hawa vijana wamekuwa katika mikono ya wazazi na walikuwa watii kwa wazazi wao, lakini walimheshimu sana Mungu kuliko vitu vyote. Walijua Mungu ndio mwenye kila kitu chao, tena ndio mwenye maisha yao. Walijua Mungu, kwa Mungu wanapatikana wachumba waaminifu. Walijua kwa Mungu vinapatikana vitu vikamilifu. Huyu Yusufu na Mariamu, na ndio maana hata lililotokea Yusufu alipotaka kufanya mambo kwa siri, sio kwamba alikuwa anataka kufanya kwa siri kwa sababu aliharibu. Hapana, hakuharibu mahali. Hakuwa anataka kumwaibisha mwenzie kwa sababu. Lakini leo hii kuna mambo yanaweza yakatokea mpaka jamii ukaamua ujifiche, na pa kujificha hakuna, kwa sababu kama ni kwa Mkristo limetokea, wakati mwingine halina siri sana. Kwa hiyo wapendwa wa Kristo, hili jambo la kuzaliwa kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo, amezaliwa katikati ya wanadamu, wewe na mimi. Tumeambiwa sifa ya Mariamu alikuwa bikira. Tunafahamu bikira ni binti wa namna gani? Ni binti aliyejitunza, binti aliyejua uthamani wake kwa Mungu. Hilo aliliheshimu na alilitunza. Lakini hata Yusufu hilo nalo aliliheshimu, akalitunza na kuliweka moyoni mwake. Wapendwa wa Kristo, tumesherehekea Krismasi nyingi, tumekutana na mambo mengi mabaya yanayofanyika, na wengine wamethubutu hata kusema Krismasi ndio ya kutumia. Ukitumia kwa ajili ya utakatifu sio vibaya, lakini wakati mwingine tumetumia hata muda wetu vibaya kwa kutenda maasi.
Maisha yetu. Na kwa sababu ya mambo hayo, mambo mengi katika imani yamekufa, hayako hai. Kwa hiyo tunatembea, lakini kiimani hatuko hai. Sasa Yesu Kristo ama Mungu pamoja nasi, kichwa hiki nimekipenda kwamba mahali popote unapokuwa, neno la Mungu linasema, niende wapi niukimbie uso wa Bwana? Nikienda Kariakoo, Bwana naye huyu. Nikija chumbani kwangu, nikiingia mvunguni, na yeye huyu. Kwa hiyo ni wapi niende kujiepusha na uso wa Bwana? Jibu ni kwamba hakuna. Mungu yu pamoja nasi mahali popote tunapokuwa. Katika hii historia tuliyoiona ni kwamba hawa walifanikisha hii huduma kwa sababu walimwangalia Mungu. Lakini pia tumeona kumwangalia kwao Mungu hawakukamilisha hii huduma kilele mama. Wamepita katika mapito magumu. Hata kile kipindi cha kujiandikisha hawakupata nafasi kwenye familia yoyote. Nini maana yake? Inawezekana kipindi hiki hata katika maisha yetu Yesu Kristo amezaliwa na anatakiwa kuzaliwa ndani ya maisha yetu, ndani ya mioyo yetu. Inawezekana ikawa kama neno la Mungu linalosema, tazama nasimama mlangoni, nabisha hodi, mtu akisikia sauti yangu akifungua nitaingia kwake. Inawezekana Bwana Yesu inashindikana kuzaliwa ndani ya maisha yako kwa sababu ya mambo mafu kiimani yaliyoko ndani yako. Wewe unajua Ukristo wako, wewe unajua mwenendo wako, wewe unajua maandalizi uliyoyafanya kwa ajili ya Krismasi ya 2023. Unajua, je, katika hayo maandalizi yako Yesu Kristo ameyashiriki kwa sehemu gani? Yuko shirika na hayo maandalizi yako? Mistari tuliyoisoma tunaona kipindi kile mfalme alifadhaika. Maana yake ni kwamba unaposimama katika imani, unapoitetea imani, yanainuka makwazo katika kila upande. Kinachotutia moyo ni kwamba hata katika hayo makwazo Mungu amesema, mimi nipo pamoja na ninyi siku zote. Tatizo sisi ndio huwa tunamwacha Mungu. Yeye huwa hatuachi. Sisi ndio tunamwacha, na wakati mwingine tumemfanya kama magauni yetu, kwamba asubuhi nilivaa gauni jeupe, kwa hiyo naweza nikalibadilisha baada ya muda fulani. Yeye Yesu hayuko hivyo, wala maisha ya imani hayako hivyo. Maisha ya imani ni daima dumu, ni maisha ya kujikana, ni maisha ya kusimama katika imani. Wapendwa wa Kristo, Krismasi hii itukumbushe mambo yafuatayo: kwamba uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Tuwe waaminifu katika huduma tulizopewa kama Mariamu na Yusufu. Na tumeona baada ya kuwa waaminifu, sisi tumepata faida ya kuwa Wakristo hivi tulivyo. Kama wangetetereka njiani, yawezekana Yesu Kristo asingezaliwa na sisi leo tusingekuwa hivi tulivyo. Kwa hiyo kusimama kwako kwaweza kusababisha kanisa kuwa katika faida. Kusimama kwako kunaweza kusababisha jamii ikapata faida ya kumwona Mungu. Kusimama kwako inaweza ikaponya hata mgonjwa ambaye alikuwa asipone na wakati mwingine hana imani akapona kwa sababu tu ya kusimama kwako. Wapendwa wa Kristo, tuwe waaminifu kwa sababu moja, hakuna binadamu anayeweza kuwa mchunga wa binadamu wenzake, lakini Mungu hilo ameahidi kwamba hakuna unachoweza kufanya yeye asikijue. Kwa hiyo ni afadhali kila unachofanya kuwa shirika na Mungu, ili kama kuna mahali pa kukushauri Mshauri wa ajabu, ni mponyaji, ni Mungu pamoja nasi, ni Mungu mwenye nguvu, ni mtoshelevu katika mapungufu yetu. Kwa hiyo ni vizuri kila tunachofanya tusimwache mahali, tutembee pamoja naye, aendelee kuchipusha yale hata wakati mwingine yaliyonyauka ndani ya maisha yetu kwa sababu ya kutetea imani. Ninajua kutetea imani sio jambo dogo. Unaweza kukutana na mambo magumu, wakati mwingine kweli akakufifishia imani, lakini Mungu anachokihitaji kwetu sio majaribu yatufifishie imani, isipokuwa majaribu yatuongezee imani ya kusonga mbele. Wapendwa wa Kristo, haleluya. Jaribu lako linalokusononesha, jaribu lako ambalo umeliona ni zito kuliko ya wengine, mkabidhi mkombozi na mfalme aliyezaliwa. Yeye ni mshauri wa ajabu, atakushauri hata katika hilo, atakuelekeza hata njia ya kupita ili uweze kushinda. Wapendwa wa Kristo, tumeona walipeleka zawadi kwa mtoto Yesu, na sisi pamoja na zawadi tutakazopeana, nimefurahi leo tumepewa bahasha kwa ajili ya shukrani ya Christmas. Ili usijione ni jambo dogo, lione ni jambo kubwa sana, kwamba kanisa linakukumbusha kumshukuru Mungu kwa ajili ya kuzaliwa mkombozi katika maisha yako, katika maisha yangu, maisha ambayo peke yako huwezi kuyaendesha. Kwa hiyo ni kuombe na wewe andaa zawadi iliyo nzuri, fika katika madhabahu ya Mungu, mshukuru Mungu, mwambie Mungu asante kwa sababu ninakumbuka tena kuzaliwa kwako katika maisha yangu. Kipindi hiki tena zimebaki siku chache, ni siku chache zimebaki, lakini ni siku nyingi kwa maisha ya imani. Bila Yesu aliyezaliwa huwezi kuvuka. Bila Yesu aliyezaliwa kuwa katikati yetu, mvushaji wetu, hatuwezi kuvuka. Tunaweza kuvuka tu kama tukiwa naye. Yeye ndiye daraja salama, ni daraja sahihi. Wapendwa wa Kristo, sisi tuendelee kuwatakia sikukuu na Krismasi njema, lakini na maandalizi pia ya mwaka mpya mwema. Tukiendelea kuangalia maisha yetu, je, maisha yetu je, yamezaliwa kwa upya? Maisha yetu kuna kitu kipya kimetokea? Ukristo wetu kuna kitu kipya kinachotembea na sisi? Tukiwa na hilo, hii Krismasi inaweza ikawa na faida kubwa kwetu. Mungu alibariki neno lake wakati tunapoendelea na maandalizi ya kutoa zawadi.